Shindwe kwa jina la Yesu. Moto wako ukatembee Yesu, moto wako ukatembee, moto wako ukatembee. Tunasema asante Yesu, asante kwa uaminifu wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. God is good all the times. Tutaenda kuombea taifa letu kidogo, kinyume na roho ya kujiua. Katika jina la Yesu tunaleta Tanzania mikononi mwako, tunaleta vijana wa Tanzania mikononi mwako Yesu. Tunakataa roho ya mauaji katika jina la Yesu Kristo. Tunabatilisha kila kafara ambayo ilitolewa kinyume na mtu yoyote Tanzania ikasababisha roho ya mauti. Tunaomba toba kwa ajili ya taifa letu Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya barabara za lami. Tunaomba toba kwa ajili ya ardhi iliyofunikwa ikanywa damu isiyo na hatia ikasababisha hatia ya damu ikawafuata walio hai. Tunaomba toba tukisimama kwenye madhabahu yako Yesu. Ninaomba toba kama kuhani nikiwa nimesimama kwenye madhabahu yako, roho ya faraka iliyoachiliwa kupitia kafara ya damu. Tunaomba toba kwa ajili ya ardhi iliyoponyoka ikasababisha watu kufa Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya ardhi ya kila eneo, ardhi ya kila eneo la Tanzania na Dar es Salaam Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya vyanzo vya maji ambavyo vimesababisha mapuuza na watu kutokuona rohoni. Robo saka na makoria sibili mandara makuria saka lima shata na makuria sibili yaka. Ninaomba ndimi za kila anayeomba zigeuzwe kuwa damu ya Yesu, zigeuzwe kuwa jina la Yesu Kristo. Kila anayeomba katika roho na kweli Yesu, ninaomba nguvu zako zianze kushuka juu yake kama umeme. Ninaomba moto wako ukashuke juu yake sasa. Limaseke ya koko ya mando ya bashika riakaka shete ya bosia. Ukiwa umeinua mkono wako wa kulia, kila mmoja inua mkono wako wa kulia kwa imani. Nasikia kuna watu wametamkiwa kufa hata humu wapo, kwamba kabla ya mwezi kuisha, Mungu ninatuma damu yako ipite kwenye mikono yao sasa, kama umeme. Yes. Damu ya Yesu ipite kwenye mikono. Aliyetamkiwa kufa wanasema tumetamka kila namna hajafa, sasa hizi tutamuua kwa ajali. Ninatuma damu ya Yesu kwenye mkono wake sasa. Ninatuma damu kwenye mkono, damu ya Yesu kwenye mkono, damu ya Yesu kwenye mkono wake. Yes, damu ipite. Damu ya Yesu ipite kwenye mikono ya wote. Damu, damu, damu ipite kwenye mikono yoyote waliyemtamkia kufa. Mimi ninatamka hata kufa. Yoyote aliyeshtakiwa, kuna mtu amepelekewa mashtaka kwenye mahakama za kiroho, wanasema afe, wanasema hana faida afe, anaendelea kututesa kule anapoenda kuomba, anaendelea kutuangamiza, wanasema watamuua. Ninatuma damu ya Yesu kwenye mkono wake. Yes, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu izidi, damu ya Yesu izidi kwenye mkono, kwenye mkono huo damu izidi, kwenye mkono huo damu izidi. Yoyote aliyesema anakufa, yoyote aliyesema anakufa, ninawasha moto, ninawasha moto roho inayotaka kumuua. Yes, damu ya Yesu itembee, damu ya Yesu itembee, damu ya Yesu itembee. Yoyote aliyeapia atakufa, yoyote aliyeapia atakufa. Ninatuma moto kwenye mikono, ninatuma moto kwenye hiyo tarehe, hiyo tarehe iliyoandikwa kwamba atakufa, kwamba atakufa. Ninatuma moto kwenye hiyo tarehe katika jina la Yesu Kristo. Haya, damu ya Yesu, damu ya Yesu itembee, damu ya Yesu itembee, itembee kwenye viganja, itembee kwenye viganja, itembee kwenye mikono, damu itembee kwenye mikono katika jina la Yesu. Yesu, yoyote ambaye ni mfanyabiashara waliyesema atakufa, nasikia mitaa imetamkiwa kifo. Mungu, ninatuma moto kwenye mikono ya watu, ninatuma moto kwenye mikono iliyotamkiwa kufa, ninatuma moto kwenye mikono iliyotamkiwa kifo. Yoyote aliyesema tumeshindwa kuiba vipawa vyake atatajirika tu, kwa hiyo sasa hizi tumuue kabisa. Ninatuma damu ya Yesu kwenye mikono yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Karabasata na bakori. Endelea kushukuru kwa ajili ya damu ya Yesu. Kila mmoja shukuru, mwambie Yesu, kila ninapopita, kila mtaa ninaotembea, damu yako Yesu ikatembee pamoja na mimi. Rako kuzikiria kakashata ria kakashete ya zikiria kaka. Mungu, ninaachilia mawimbi ya damu yako kwenye miguu yake, ninaachilia mawimbi ya damu yako Yesu kwenye miguu, ninaachilia mawimbi ya damu yako Yesu kwenye nyayo, kwenye nyayo za kila mtu aliyefika kwenye ibada. Ninaachilia wimbi la damu yako, wimbi la damu yako kwenye nyayo. Yoyote waliyemshikilia nyayo zake, yoyote waliyemshikilia miguu yake, wanasema hata safiri hatafika mbali. Yoyote waliyeshika vitu vyake vikubwa, Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye viganja. Kuna viganja vya mtu naviona vinaingizwa ndani ya damu, na navisikia viganja vinaingizwa ndani ya damu, na atasikia Yesu, ninaachilia damu yako, ninaachilia damu yako kwenye viganja, ninaachilia damu yako kwenye viganja. Yoyote aliyemtupia homa, kuna mtu anatupiwa homa, wanasema ataumwa, atapumzika kama watu wengine, afu atapitiliza. Ninakataa hiyo roho, hautakufa. Ninakataa hiyo roho, hautakufa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti chomoka kwa jina la Yesu. Rimasaka. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Hallelujah. God is good all the times. Makofi kwa Yesu. Praise ni nani aliwaambia waondoke pale? Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Bwana. Atashangaa tunacheka kwa kuwa Bwana wa majeshi tunaye. Tulitakiwa tusiwe hai, lakini Bwana wa majeshi tunaye, tunaye. Hallelujah. Yes. Hapo hapo. Uzuri wa nyimbo nzuri hautakiwi kuimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo nzuri haitakiwi kuisha, si ndio? Jesus Christ, Jehovah Shammah. Mpe mwenzako mkono pembeni, mwambie karibu ibada. Mwangalie mwenzako, mwambie karibu, mwambie karibu ibadani. Yes. Mwambie karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mtu, mkono wako ni faraja sana. Amina. Tabasamu lako ni faraja sana sana sana. Mpe mtu tano. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mungu ni mzuri sana. Praise, mnaweza kukaa kwa amani ya Yesu. Mungu yuko na sisi. Yes. God is good. Amen. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tunasema asante kwa ajili ya siku nzuri uliyotupa. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Roho Mtakatifu, tunakuita kwenye ibada hii kuliko siku yoyote. Ukatujalie na kututakasa na kutusamehe Bwana, ukatuongoze katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo la toba ya misingi. Amina. Tunaendelea na somo la toba ya misingi. Fungua Biblia yako na notebook yako. Fungua moyo wako, kuna kitu kikubwa sana Mungu anataka akakushirikishe siku ya leo. Alafu zaidi sana, fungua moyo wako msomaji wangu, kimbilia maiki ili twende tukasome tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tulisikie hili neno maana linaenda kutuongoza kwenye maombi. Naomba nipungiwe mkono na wale waliofunga kwa ajili ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna wengine ambao bado wanaendelea kufanyia mazoezi haya mambo, na ninawapongeza sana kwa kuwa hata mimi nilianza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tulifunga siku 21 kanisani nikiwa muumini, nikawa nimefunga siku 17, lakini mchungaji aliuliza wangapi wamefunga 21 zote wawe wa kweli, nikawa wa kwanza kunyosha. Mchungaji akasema vijana wabarikiwe sana, takuja kuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usidanganye hapa maana nakuona. Bwana Yesu apewe sifa. Usidanganye hapa. Na nilikuwa na miezi miwili ama mitatu ya wokovu, wewe umevuka hapo. Amina. Kwa hiyo tukisema funga, basi hakikisha hata moja ya vitu ambavyo unavipenda, hata kama unakula lakini unakiacha kimoja. Amina. Labda unakula chipsi sahani tatu kwa mchana, basi siku hiyo unakula nusu. Unaweza ukateka away, ukala nusu nusu ukaondoka nayo. Kuna watu bila chakula wanatetemeka miguu. Amina. Umemwona binti wa Praise amefanya hivi?
Na waangalia watu wote nikiwa nahubiri. Aliposikia kutetemeka miguu amefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu ni toba ya misingi. Ninachokwenda kukifundisha kikakuongoze kwenye maombi, maana mimi nakiombea. Bwana Yesu apewe sifa. Waraka wa kwanza wa Petro, toba ya misingi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Naomba tujitahidi wote tuwe tuna Biblia. Amina. Tujitahidi sana wote tuwe tuna Biblia ili nikisema hivi mtu asiachwe nyuma. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9, msomaji wangu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mstari wa 9 anasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu kote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kuna kitu Mungu anataka ukajifunze, kwa hiyo naomba ukaiangalia hayo maandiko kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Satan ni neno la Kiebrania ambalo kwa Kiingereza linamaanisha accuser. Bwana Yesu asifiwe. Satan, S-A-T-A-N, linamaanisha accuser, ama maana nyingine ya Kiingereza ni adversary. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana ya hayo maneno pia mawili, ya kwanza ni to oppose ama to obstruct, kupinga ama kusimama kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na kufundisha hivi na kuonyesha na essence kabisa kwa nini ameitwa Satan wakati Mungu alimpa jina lingine, alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer maana yake nyota ya asubuhi, nyota inayowaka asubuhi, ndio alikuwa anaitwa Lucifer. Amina. Lakini hapa anatambulishwa kama Satan na watu wengi wanamjua kama Satan. Sasa Biblia inasema muwe wenye kukesha. Maana yake kuna nguvu katika maombi ya usiku, hata kwa lisali moja, hata nusu saa. Utakapoyamkia hayo yanaitwa makesha. Kwa hiyo utakapokuwa katika mikesha, utakuwa na nguvu ya asubuhi ya kushinda mashitaka. Mashitaka mengi kwa watakatifu yanaratibiwa usiku, na ushindi unatengenezwaga pia usiku. Tengeneza mazingira ya kuomba hata lisali moja usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema muwe wenye kukesha, alafu anasema mumpinge mkiwa thabiti katika imani. Maana yake nini? Leo nitakufundisha mashtaka yanavyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu kuna moja ya hatua ya kuyashinda mashtaka ya kiroho ni wewe kuamini kwamba una haki. Sio kuamini kwa sababu huko katikati ya machozi sema lakini naamini tashinda. Hapana, sio kuamini kwa namna hiyo. Ni kuamini kabisa kwamba huyu mshtaki wangu mimi namshinda. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuhudhuria kesi yote ambayo unajua kabisa kwamba ushindi ni wa kwangu? Yaani hapa watazunguka watafanyaje, lakini ushindi ni wa kwangu. Mungu anataka ukahamishe imani hiyo kwenye ulimwengu wa roho kwamba hata ungefanyaje mimi hapa nashinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuonyesha essence ya ushindi katika ulimwengu wa roho unatokana na damu, na mtakatifu anafungwaga kwa kupitia damu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ya mbuzi, iwe ya ng'ombe, iwe ya kondoo, iwe ya mtu, mtakatifu kwenye madhabahu ama kwenye mahakama za kimbingu anashtakiwa kupitiaga kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanisa letu haliachi kufundisha juu ya ukuhani, maana ukiwa kuhani kuna damu ya kikuhani Mungu anaweka ndani yako ya Yesu, unashinda vita kikuhani. Sasa lazima kuhani awe na maarifa juu ya damu, maana vifungo vinafungwaga kupitia damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uko hapa unasali lakini uko honest kwenye moyo wako, unajua haya mambo yapo kwenye familia, napoongea hivi uyapokee, uyaelewe. Kwenye familia kuna mtu anaenda kwa waganga, ama alikuwa anaenda kwa waganga, ama babu alikuwa mganga, ama bibi alikuwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bibi kabisa mzaa baba alikuwa mchawi mkubwa mzuri ambaye anaua watu. Sasa umezaliwa wewe, umeacha yale mambo. Kwa hiyo adui anachofanya, anaona ile damu aliyokuwa akipokea haipati.
Nyumbani kuna mtu anatoa sadaka kwenye makaburi, wewe hutoi. Kwa hiyo anachofanya anafunga milango yote, utafute njia ya kurudi kwenye zile madhabahu mkutane tena, na ukifika anachoagiza ni damu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwa mganga, mimi sijawahi kwenda kwa mganga jamani, amina. Lakini nimeona kwenye sinema na wameniambia baadhi ya watu waliocheka unda hao, wanaona wametabasamu. Walipokwenda kwa mganga, mlipokwenda kwa mganga, mkishataja mashtaka, apokee hela kwa mkono, anakwambia weka hapo kwenye madhabahu. Unapoweka kwenye madhabahu, kuna spirit inatoka kuja kujibu kile ambacho umekiomba. Alafu unapomimina damu, uhalali unapatikana kiroho. Sasa ukiokoka pasipo damu, ukiokoka pasipo kutoa damu, sio ya mtu tena, ya Yesu. Ukiokoka pasipo kuheshimu ministry of blood, the blood of Jesus. Usipoheshimu damu ya Yesu, kwa sababu kuheshimu damu ya Yesu ni vipi? Kuna watu wanasema tunaielewa damu ya Yesu, naipenda. No, haishii hapo. Kuna kuitumia kwa viwango vya tofauti. Ndio maana kuna mtu anatumia damu ya Yesu ananunua meli. Ni mwana maombi, ana pesa, ana kila kitu. Nimesikia ushuhuda wa mtu ambaye yuko Arusha mlimani, ni mwana maombi, yuko mlimani kwa miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mzima, yuko mlimani anaomba, huu ni mwaka wa 40, lakini kila gari analoendesha ni V8. Sio kwamba anaomba ana maisha duni, ana maisha kweli kweli, ana maisha mazuri kwa sababu ya ministry of the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mashtaka ya mtakatifu kwenye ulimwengu wa roho yanapitiaga kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Uliyekaa hapo, kama ulikuwa hujakijua hichi, unakijua leo. Damu yako iliyo ndani yako ina umri kuliko wewe. Amina. Hapo amina lazima usikose. Watakatifu wasema, hebu eleza, uko kwenye hicho kiti una miaka mingapi? 28, si ndio? Uko hapo na miaka yako 28. Damu yako ina miaka 200, 300, 500. Damu yako haihesabiwi kutokea ndani yako. Damu yako inahesabiwa toka ukoo ulipoanzia. Amina. So your blood is older than you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Damu iliyo ndani yako ina umri kuliko wewe. Sasa ili wewe utambulike wa tofauti, lazima uwe na damu ya tofauti ya Mwebrania anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakikuita kwenye madhabahu za nyumbani, ni rahisi sana kumuita mtu kwenye madhabahu ya kwao kwa sababu ana damu ya kwao, hata kama ngozi na mwili zina miaka 30, lakini inayokimbia ndani ya mishipa yako ni damu ya yule mganga. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ya yule aliyekuwa anatoa sadaka kwenye madhabahu, ni damu ya ukoo ambao wamesema wakike wote lazima wazalie nyumbani, na wewe unapambana unasema no, mimi nitaolewa kwanza, nitazalia ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Uhalisia unakukataa, maisha yanakataa, maisha yanasema lazima utaolewa, utaachika, kwa sababu your blood is older than you. Sasa wote wenye hiyo damu wanaachika, wote wenye hiyo damu wanaachika, lakini wewe unakuja tofauti. Lazima ujue kutengua mashtaka kwenye ulimwengu wa roho kupitia damu, kwamba nimeshtakiwa sitaolewa, nimeshtakiwa nitazalia nyumbani, lakini kwa kupitia hii damu nimekuja mahakamani. Mstari wa 9 unasema muwe thabiti mkipigana naye kupitia imani, mkaamini kabisa kwamba tunamshinda kwa kuwa damu alizozisimamia mimi sizitambui. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kufika point kwenye maisha yako ukaangalia ukoo wako ukasema mimi nitafikaga hatua nitaanzisha ukoo wangu mwenyewe. Yaani nikipata watoto wangu, nikapata familia yangu, nitaenda mbali watu wote wasinione. Afu nikishafika kule nitaanza kujiita mimi, mimi, mimi. Mimi mwenyewe. Maana yake umekaa umefikiria unataka utokane na ile damu ambayo umeona kuna shida. Watu wanainuka katika level fulani lakini wanaanguka kama mapapai. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanguka hawashikili popote, na ukiwaangalia ni kama hawakuwahi kuinuka. Shida ipo ndani ya damu. Utakapoanza kuchanganya damu yako na damu ya Yesu, utakapoanza kufuta mashtaka kwa damu ya Yesu, kuna vitu vya tofauti utaviona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikupeleke kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
Walienda wana wa Mungu walifanyaje?
Wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Wana wa Mungu, malaika wa Mungu, makerubi wa Mungu walikuwa kwenye mahakama ya kimbingu, wako wana mjadala wa kimbingu juu ya dunia. Shetani akaingia mahakama ya mbinguni, alafu akaingia na mashtaka ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mbinguni kuna mahakama. Na ndio maana unasikia Yesu alipokufa, sijui kama mnanielewa takatifu. Naeleweka eh? Mbinguni kuna mahakama ambapo shetani anaitwa mshtaki. Utaona huku mbele Biblia inasema yeye anatushtaki mchana na usiku. Adui anakushtaki kupitia udhaifu, kupitia dhambi. Adui anapeleka mashtaka mbinguni kupitia dhambi, kupitia udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu umetoka wapi? Kwa nini tuongelee udhaifu? Alijua adui alikuwa anafikiria ndani yake kwamba udhaifu wa Ayubu ni mali zake. Kwa hiyo akachukua mashtaka akaingia nayo mbinguni. Wana wa Mungu wako mbele za Mungu kwa ajili ya ajenda ya kimbingu, kitu ambacho kinaendeleaga mbinguni mara kwa mara. Kuna vikao vya kutujadili. Bwana Yesu asifiwe. Adui naye akaja na mashtaka yake. Mungu anamuuliza umetoka wapi? Nenda mstari wa 8 mpaka wa 11.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 11.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na maovu.
Mungu anamwongelea Ayubu, anamtetea mbele ya adui yake, maana anajua adui amekuja huku kumshtaki huyu mtu. Ulimwengu mzima umepotoka, lakini kuna mtu mmoja ambaye ananielekea. Sasa najua kuzunguka huku anamtafuta huyo. Kwa hiyo Mungu anaanza kumtetea, anasema umewahi kuona mmoja kama yeye? Sijambariki bure, mwangalie maisha yake anayoishi. Biblia ndio maana Mungu anasema mmoja anayenicha, ambaye anaepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
Mstari wa 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo?
Hilo ni shtaka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni shtaka. Adui anarudisha shtaka. Na ukiona hichi kitu kipo mpaka kwenye kitabu cha Petro Agano Jipya, maana yake haya mashtaka yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, sasa hizi shetani hana access ya kuingia mbinguni, anawashtaki watu kwenye madhabahu za waganga, anawashtaki watu kwenye madhabahu za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uheshimu ministry of blood. Hapa anajadiliwa mwanadamu ili aangamizwe. Ayubu alienda mbinguni kuomba, shetani alienda mbinguni kuomba roho ya Ayubu. Sijui kama unaelewa. Hapa alikuwa anaomba ili Mungu aone hatia ndani ya Ayubu, amruhusu amwambie nenda kamue. Akifika huku ni kumuua ili dunia nzima iwe ni ya shetani. Na ndio maana Mungu alipomwambia gusa vyote lakini sio roho yake, Biblia inasema adui aliondoka kwa hasira mbele za Mungu. Alikuwa na hasira maana alikuwa hataki mali, alikuwa anataka aipige mali ili aipate roho. Mara nyingi adui anapopiga vinapokuzunguka, akipiga uchumi, akipiga marafiki wakakugeuka, akipiga kazi yako, anachotafuta ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia kwamba mbona wananifuatilia, pesa sina, mali sina, kwa nini mimi kila siku, wanachotafuta ni spirit of a strong man, spirit of a strong woman, ambayo wakiivuna haiendi motoni moja kwa moja wala haiendi mbinguni moja kwa moja, inakaa into captivity, na kila chema kilicho ndani ya hiyo spirit kinakuwa cha shetani. Ndivyo adui anavyotajirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita ulionayo sasa hizi, the battle you have, the battle kati ya shetani na the strong man that is inside of you. Na pima unayoyapitia wewe na wanayopitia wengine. Wengine wangeshakata tamaa mara 100 nyuma yako. Hivi vita unavyopigana sasa hizi ingekuwa ni mwingine. Kwa hiyo shetani hayuko concerned na yule aliyekata tamaa, anamtaka yule asiyekata tamaa aone mpaka mwisho wake ukoje. Akikata tamaa, ile strength imeenda kwa adui. Na Mungu anasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye watakayeokoka. Mwisho anaoongelea Mungu sio kufa, ni kupata maarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Leo umejua kuhusu damu, unakwenda kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia leo umejua kuhusu damu. Nilipokuwa naandaa hili somo nikawa nakumbushwa siku ya ubatizo. Tulikuwa tunabatiza watu na kuna mtu kabla hatujamzamisha mapepo yakapanda yakasema mnambatiza huyu hatutamuweza tena. Na baada ya kutoka kwenye maji mtu akapata kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kubatizwa means to be soaked. Amezamishwa kwenye damu. Kwa hiyo hatuwezi kupata access. Tunaweza kumkosesha kanisa, tunaweza tukamtesa, tukampa homa, lakini kwenye eneo la uchumi hatuwezi tena. Kwa hiyo kuna access tumekosa kwa sababu amebatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Malizia mstari wa 10.
Mstari wa 10. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Mstari wa 11. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Hayo ni mashtaka namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mashtaka namba 2, na hapo ni mahakama ya mbingu. Anamwambia nyosha mkono wako uyaguse yote, alafu nikuonyeshe kwamba mtamwingizia roho ya makufuru. Yaani sasa hii sipate access ya kumfanya kufuru kwa sababu ya hiyo mali. Sasa Mungu naye anatetea, anaambia nenda kayaguse. Maana yake nini? Anamtetea client wake kwamba hanipendi kwa sababu ya mali. Sasa kaguse mali afu nikuonyeshe kwamba duniani bado kuna watu wananipenda. Mkoseshe kazi miaka 6, miaka 7, nikuonyeshe kwamba sio kila anayenipenda ni kwa sababu ya kazi. Alafu tukishamaliza hii kozi nitamfanya huyu mtu wa graduate, nitampa kazi ambayo wewe hujawahi kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Mkoseshe kazi kwa miaka hii 6, hii miaka 7, nataka nikuonyeshe sio kila anayeniabudu ni kwa sababu ana kitu. Maana kabla ya kushtakiwa mbinguni, wanapokaa kukushtaki wanapima dunia yote, wanasema angalia fulani ni kwa sababu umempa kazi, fulani umemweka World Bank, fulani umemweka UNICEF. Sasa huyu anakupenda kwa sababu ya kazi, anamwambia sasa niachilie fulani, maana flow yake ya maisha imekuwa nzuri, hawezi akakukufuru. Anaambia kamguse, lakini siku ya kumrudishia nitamrudishia vya miaka 7 kwa miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Your time is coming. Nasikia hivyo kumwambia mtu, kuna mtu muda wake umefika. Bwana Yesu asifiwe. Nimeonyeshwa mti na Mungu ambao umepukutisha majani yote mabichi, makavu, alafu sasa hizi ndio unapachikwa jani la mwisho la bichi. Jani la mwisho bichi. Makofi kwa Yesu. Sijui kama umenielewa. Naambiwa Mungu ananiambia huyu mtu nilikuwa namtengeneza na sasa yuko tayari kwenda kuchanua, na matawi yake yataonekana na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni bora kufundishwa kabla kuliko ukafundishwa baada. Nebukadneza alianza kuchanua akaja kuwa kichaa. Nebukadneza aliinuka kabla ya kufundishwa. Kuna siku akakaa juu ya jumba lake akasema hii yote ni kwa nguvu yangu. Biblia inasema pale pale akaingiwa na roho ya mnyama, akaingia msituni akaanza kula majani. Maana yake amejifunza akiwa tayari ameshainuka. Ni bora ambaye amekula majani miaka 7 alafu ndo anaenda kuketi kwenye kiti kama Nebukadneza. Maana yake akiwa katika kiti ataachilia ibada ya kweli. Access ya adui kutushtaki inatokana na damu tulizonazo ndani. Hakikisha umebadilisha damu iliyo ndani yako imekuwa damu ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtoto kazaliwa ni mtoto wa agano ashikiki, Mungu anakuwa ameingiza seli moja au mbili tu za damu yake. Anasema huyu nimemweka alama. Kwa hiyo ile seli ndio inamlinda, ile damu ndio inamlinda. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu ndio inamlinda, hawezi kufa. Kulia analia, kukosa anakosa, kuishiwa anaishiwa, kudhalilika anadhalilika, lakini hawezi kufa kwa sababu ya ile damu. Sasa anapokuwa, anapoanza kujifunza, Mungu anaimultiply ile damu ndani. Ufunuo sura ya 10, sura ya 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ambaye nafsi ya kila kilicho hai.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12.
Kutoka 12 12.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
Anas, yes.
na mwanadamu na wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, naomba kuuliza swali. Mtoto wa kwanza wa mzee Yakobo anaitwa nani?
Mkono juu. Isaka. Isaka. Ha, ungekuwa mdogo leo ungekuwa unakula fimbo. Ishmaeli, mzee Yakobo. Mzee Yakobo namsema Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Sasa Yakobo mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Ruben. Ah. Makofi kwa Yesu, sio kwake. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mbele nitakuja kufundisha kuna mzaliwa wa kwanza wa kutoka tumboni, afu kuna mzaliwa wa kwanza anayepewa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzaliwa wa kwanza wa kutoka kwenye tumbo, alafu kuna mzaliwa wa kwanza wa haki, alafu kuna mzaliwa wa kwanza wa wokovu. Hebu naomba macho yageuke huku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazaliwa wa kwanza wanne. Wa kwanza kutoka kwenye tumbo, alafu kuna anayepewa haki ya mzaliwa wa kwanza, kuna mzaliwa wa kwanza wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna mzaliwa wa kwanza wa wokovu. Ukiwa wa kwanza kuokoka kwenye familia unakuwa mzaliwa wa kwanza wa wokovu. Hii na summarize, sio sehemu ya somo. Amina. Ukiwa wa kwanza kuanzilisha taifa, yani katikati ya makabila mengi Mungu akakupa kuanzisha taifa kama Sauli, wewe unakuwa unaitwa baba wa kwanza ama mzaliwa wa kwanza wa taifa. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya hapo kuna mzaliwa wa kwanza sasa kutoka kwenye tumbo la mama. Ndio maana Biblia inasema hivi, Daudi ni mzaliwa wa kwanza wa haki, ingawa kutoka tumboni ni wanane. Sawa? Kwa hiyo Yusufu ni mzaliwa wa kwanza wa haki, lakini wa kutoka tumboni ni Ruben. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Biblia inasema walipomuuza Misri, waliuza mzaliwa wa kwanza. Waliuza mzaliwa wa kwanza wa taifa lao, maana alitakiwa angekaa pale ndio angelizaa taifa la Israeli. Sasa wamemuuza kule, ameenda kuwa waziri mkuu wa Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 46. Leo utanielewa mtakatifu, najua unaelewa. Mwanzo 41 46.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 46. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri.
Yusufu ameuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipouzwa anafika kwenye lile taifa, mazingira yanatokea mambo, lakini anakuwa mzaliwa wa kwanza kwenye taifa, anasababisha taifa kukua. Sijui unaelewa hapo. Angeuzwa Ruben kule, taifa lisingechanua. Ruben kuna roho alibeba, akalala na suria wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu kingine kingezaliwa kwenye ile taifa, lakini Yusufu alikuwa tofauti. Sasa nenda na mimi mstari wa sura ya 45 mstari wa 3 na wa 4. Sura ya 45 mstari wa 3 na 4, kuna kitu nataka ukipate hapo.
Mwanzo 45 mstari wa 3 na wa 4.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado?
Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Mstari wa 3, Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Mstari wa 4, Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri.
Mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Cha kwanza aliuzwa kwa pesa, ndio maana wana wa Israeli walipokaa kwenye ile taifa wakawa watumwa. Maana yake ilitumiwa pesa kuuza nafsi ya mzaliwa wa kwanza. Sio hapo panaeleweka jamani? Walitumia pesa kuuza nafsi ya mzaliwa wa kwanza. Walipomuuza, kizazi chake kilipotokea kwenye ile taifa kikawa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Mganga anapoagiza pesa, anaposema weka pesa hapo, weka na sadaka ya damu, wanachochukua ni nafsi kuiweka katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha suspect kwamba unalogwa, hauombei vile ambavyo wameviloga unavyoviona, unaombea nafsi yako ukishikamanisha na damu ya Yesu. Unaishikamanisha nafsi na damu ya Yesu, unaitoa popote ambapo imefungwa. Maana mchawi afungi mwili, anafunga nafsi. Ukisikia mtu amechukua nguo yako analoga, akichukua nguo anaweza kuita nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanavaa mawigi, wakichukua wigi lako, amina, wakichukua wigi lako ambalo unalivaa, kuna mawigi umeyavaa mpaka yamekuwa na DNA zako, si ndio? Mpaka likiona inajulikana hili wigi ni la fulani, hata likiwa kwenye kamba limeanikwa.
Likichukuliwa lile wigi, umechukuliwa nafsi, kwa sababu ni sehemu ya mwili wako inakaa nawe kila siku. Ikichukuliwa kiatu chako, kimechukuliwa nafsi. Ndio maana kuna mtu anasema, mtumishi, kuna nguo zangu nazipoteza ndogo ndogo, zinapotea, sielewi zinaenda wapi. Kulikoni kukuchukua mzima mzima, ikichukuliwa nguo imechukuliwa nafsi. Amina. Kwa hiyo wanapopeleka kwenye madhabahu, wakitoa pesa, wakatoa na damu, nafsi inafanya kile ambacho roho ya ile madhabahu itasema. Sinatamani sana mnielewe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna haja jamani ya kumleta mchawi akafundisha hapa. Mungu anatufundisha, tunakuja tunakufundisha. Amina. Ama mpaka tumuite mchawi mstaafu aje kufundisha, atatuchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nafundisha kidogo kidogo. Ukikaa nyumbani unaushinda uchawi kwa maombi. Kitu kinacholisumbua kanisa ni kwamba kanisa limekaa linashambulia, piga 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 piga, watu wanapiga kila engo, lakini kumbe kuna engo fulani ukiigusa, hata wakati unaomba unasikia unasisimuka. Haujawahi kugusa engo fulani kwenye maombi ukasikia nguvu zinabadilika, ghafla unasikia kutetemeka, unasikia kama umshike wa pembeni yako umng'ang'anie, kama kuna mtu amelala unaona kama umshike naye kwa nguvu uanze kuomba. Ni kwa sababu umegusa sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda Mwanzo 37:26 haraka haraka. 26 27 nisomee.
Kitabu cha Mwanzo 36
26 27. Tayari? Nenda.
mstari wa 26 27. Nitasoma kwa jina la Yesu. Yuda akafikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu wa.
Mwanzo 37
Mwanzo 37 mstari wa 26.
mstari wa 26.
Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake?
Yes.
Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana
Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu, nenda mstari wa 31.
zake wakakubali. Mstari wa 31. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wako kwenye majadiliano ya kumuua mtoto. Amina. Wanasema kwa kuwa huyu amechukua uzaliwa wa kwanza wa Ruben, kwa hiyo tumuue. Kwa hiyo Yuda, mmoja ya ndugu zake, anasema sasa kwa nini tumuue mtoto wakati ni ndugu yetu? Yaani tunapomuua huyu ni kama tumejiua sisi, maana damu yake itatafuta expression, itatudhuru. Sasa anasema tusimuue, tumuuze kwa Waishmaeli, lakini lazima tutoe sadaka. Lazima tufanye tambiko la kuzika nafsi yake isikumbuke milele upande wetu. Sijui kama mnaelewa watu wa Mungu. Naomba kila mtu auinamie mstari wa 31 usome mwenyewe. Mstari wa 31 ye mwenyewe. Dada soma tena.
Mwanzo sura ya 37 mstari wa 31. Nitasoma kwa jina la Yesu. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alishonewa kanzu ya tofauti na baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Aliposhonewa kanzu ya tofauti ili kumzika baba asimkumbuke tena na asiwe na ile nafasi, wakatoa sadaka ya mbuzi. Wakachinja mbuzi, wakamimina damu kwenye ile vazi, alafu wakamrudishia mzee. Biblia inasema mzee alipoona akaitambua, akasema kweli ni kanzu ya mwanangu. Akamlilia akasema, kwa hiyo maisha yangu yote nitakuwa mtu wa huzuni mpaka ninaposhuka kaburini kwa sababu ya huyu Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Wakazika mzaliwa wa kwanza kwa damu ya mbuzi. Twende Kutoka 12 mstari wa 5. Twende Kutoka 12 mstari wa 5.
Kutoka sura ya 12 mstari wa 5.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu tulichosoma kinaitwaje? Kutoka. Huu ni wakati wa kuondoka kutoka Misri ambapo wamekaa watumwa kwa miaka 430, wanaenda Kanani. Mungu anadai sadaka kama ambayo alifungiwa Yusufu.
Ambao watanielewa wataenda kuingia kwenye aina fulani ya maombi, watatoka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Yusufu alipokuwa anauzwa alifungwa kwa sadaka ya nani? Sadaka ya mbuzi. Wakachinja mbuzi wakamwaga damu. Mtu akitaka kuvurugiwa maisha, wakitoa sadaka ya mbuzi, wakasema wakimimina sadaka ya mbuzi, yule mtu anakuwa msumbufu kama alivyo mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona watu ambao ukiwashauri kufanya jambo, wakishaamua baya lazima walifanye? Bwana Yesu asifiwe. Akisema leo naenda kunywa, nitalewa mpaka nimniokote. Mnakaa naye cabinet kubwa, mnamshauri, mnamwambia usifanye, usifanye, tunakuomba, mnanyenyekea sana. Anawaambia sawa, lakini ikifika saa 5 usingizi unakatika, lazima atoke. Ni roho ya mbuzi. Ndio maana shetani Baphomet anatambulishwa kwa spiriti ya mbuzi, usumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wametoa sadaka ya mbuzi na Mungu anatoa instruction, anambia ninaenda kuwatoa sasa, mnaenda kutoka Misri, lakini mwanangu ambaye nilikuwa nimewapa ili awe awafanye kuwa taifa, mlimfanyaje? Mlimtolea sadaka ya mbuzi. Kwa hiyo mtatoa sadaka ya kondoo mkamilifu asiye na kasoro. Maana yake kondoo mwaka mmoja mteketeke ambaye hana kilema, hana chongo, hana shida yote mwilini, lakini anasema mkimkosa mwana kondoo mtamtoa mbuzi. Mahakama ya kishetani ikikushtaki kwa damu, lazima utoke kwa damu. Ndio maana kuna watu unawaombea kila siku, labda inakuwa ngumu, lakini ni lazima yeye mwenyewe achukue jukumu la kusimama kupigania damu. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba maombi, kubatilisha kupitia damu, kuhakikisha kiwango cha damu waliomfunga kinalingana na kiwango cha damu ambayo inakwenda kumtoa, ambayo ni ya Yesu kutupitia kuijua. Bwana Yesu asifiwe. Nasemaga hapa madhabahuni kila siku, nasema damu ya Yesu haifanyi kazi kwa kila mtu sawa sawa, kwa kiwango unachoijua. Kama unaijua damu ya Yesu kwa kiwango cha mbuzi, unatakiwa kutoka kwa kiwango cha ng'ombe, ni mpaka utanue maarifa kupitia damu. Ndio maana Mungu akitaka kuwavusha watu ananiambia fundisha kuhusu damu. Bwana Yesu asifiwe. Fundisha kuhusu damu. Kuna siku tutasema hapa ghafla, nitatangaza kwamba Jumapili ijayo ni Holy Communion. Amina. Meza ya Bwana. Utashangaa kuna mtu anaumwa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaumwa, shetani hataki aje kwenye ibada. Kwa sababu gani? Hataki aje ili asije akashiriki ile Holy Communion. Kuna nguvu za damu ya Yesu zinaongezeka ndani yake za tofauti. Kwa hiyo ukiwa unaandaa Holy Communion, damu ile ya Yesu inaenda kuwashirikisha watu, unaanza kuiombea kila ambaye Mungu amemkusudia awepo kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, mnanielewa? Naeleweka eh? Nenda mstari wa 7. Kutoka 12:7 tu.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Nao wataitwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Biblia inasema nao watatoa sehemu ya damu wataweka kwenye miimo. Miimo ni pembeni ya milango, alafu kizingiti cha juu ni pale juu. Miimo kuweka pembeni ni ili ardhi ishuhudie kwamba tumelipa deni kama tunalodaiwa. Damu ya juu ya mlango ni mbingu zinashuhudia kwamba imelipwa damu kama inayodaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa wewe ningempigia Yesu makofi kwa hayo maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, damu ikapakwa kwenye milango, akawa anakufa mzaliwa wa kwanza wa Misri, ambao walishika nafsi za wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Fika leo kwenye milango yote ya maisha yako, sio mlango wa nyumba unayokaa. Fika kwenye milango yote ya maisha yako yanayoingiza baraka, mwambie Yesu, ardhi ishuhudie na mbingu zishuhudie, ninapaka damu kwenye miimo, ninapaka kizingiti cha juu. Amina. Ninapaka damu Yesu kwenye milango inayotakiwa kuniletea baraka. Sitakuwa nasema kila siku I receive and I don't see anything. Kwa nini adui anachelewesha hivi? Anajua mwanadamu ana kikomo cha kuvumilia, kikifika anaacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia liombee kanisa utakatifu. Liombee kanisa utakatifu. Ndani ya utakatifu hakuna mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ndani ya utakatifu hakuna mashtaka. Waebrania, Warumi sura ya 10 mstari wa 2 na wa 3, alafu tutaingia katika kuomba. Warumi sura ya 10 mstari wa 2 na wa 3. Kimbia hapo msomaji wangu. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Mstari wa 3, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue haki ya Mungu kwenye maisha yako na ujue haki yako kwenye mahakama ya Mungu, ndio unatoka kwenye mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa nimekuuliza wakati wa ibada inaanza, ukiwa unajua haki zako kwenye kesi ambayo iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umekuwa umeshtakiwa, alafu anayekushtaki hana evidence, alafu wewe una evidence kwamba huna ile kosa. Umeona ile confidence unayokuwa nayo, ndio confidence unayokuwa nayo ukienda mbele za Mungu wakati umeshtakiwa na shetani. Ukiwa na confidence ya kiasi hicho, shitaka la shetani linabatilishwa. Lakini kuna watu adui ameshakosa mashtaka yao, anachofanya anawachelewesha. Ukiona mtu yote ambaye mapepo yanatoka yanarudi yanatoka yanarudi, ni kwa sababu adui anatafuta uhalali wa kisirisiri na anahakikisha haujui. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta uhalali wa siri, anatafuta jinsi ya kurudi. Kwa hiyo labda una kawaida ya kuongelea watu, anasema atakapoongelea watu nitarudisha kuchelewesha, nimeshashindwa kukizuia, kwa hiyo nitasababisha tu kichelewe. Analeta kucheleweshwa. Sasa ukizijua haki zako kwamba mwanadamu hapewi haki na Mungu kwa sababu ya perfection, unajifunika na damu, always unakuwa on guard kwamba damu iko na mimi nikiwa nimeponyoka, damu iko na mimi nikiwa sahihi, na damu ikaendelee kunifanya kuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia leo tutaombea nyayo, tutaombea hatua, tutaombea na miguu, lakini akaniambia washirikishe watakatifu juu ya ufalme wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hichi ni kipande tu cha kuhusu ufalme wa anga. Taarifa zetu zinapita kwenye anga. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa sasa hizi kwa sababu ya teknoloji zinapita kwenye anga. Mmeona kuna vituko vidogo vidogo kwenye mitandao ambavyo havina maana vinakuwa maarufu sana. Havina vita vile vile vinasambaza roho ya upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaongesha anasema, kwanza nicheke. Sasa kusema tu vile amekuwa maarufu Tanzania nzima. Kingdom inayohusika ni kingdom of the air. Ufalme wa anga ndio unaohusika na kuzuia taarifa sahihi zinapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukiwa kuna taarifa nzuri kukuhusu wewe ukizisikia, ndio Mungu ananiambia kawaambie watakatifu wakawe wanafunika anga kwa damu ya Yesu. Wafunike anga kwa damu ya Yesu ili taarifa sahihi zifike. Nadhani wengi wameshawahi kuona kabisa alert hii siku ya Jumatatu kama ina breakthrough. Hii siku ina breakthrough afu ile siku inapita. Ni kwa sababu kuna zuio katika anga. Mungu akaniambia kwenye anga kuna mazuio matatu. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa zako zisisambae. Taarifa sahihi nzuri zisisambae. Cha kwanza akaniambia habari njema zisikufikie. Na cha tatu ni mambo mazuri yasifahamike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na toa mfano, kuna kijana alikuwa anamwimbia Mungu vizuri sana. Ghafla hapa katikati mmesikia amegeuka, taarifa yake imesambaa sana. Anayetumika kusambaza ni kingdom of the air kupitia media. Alafu kuna dada alikuwa muovu, alikuwa anamwabudu shetani, ameacha amekuja kumwabudu Mungu, taarifa zake hazivumi. Bwana Yesu asifiwe. Anayefanya vile vita ni nani? It's the kingdom of the air kupitia media. Adui anapollute media ili isambaze taarifa mbaya, nzuri zisitembee, ili watu wakaamini kwamba ubaya ni mrahisi kutokea kuliko wema. Na Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo mwanadamu akisikia taarifa mbaya, ubaya uko karibu zaidi kutokea. Mwanadamu akisikia taarifa nzuri, ndio maana ukihubiri ibada ya Roho Mtakatifu ukamwambia ashuke, aache kushuka, anashuka kwa nguvu sana, kwa sababu watu wamepata imani kwa kusikia. Kwa hiyo Mungu ananiambia hiyo damu ambayo wanatumia kuwafunga kimahakama, waambie wao watumie damu ya Yesu kujifungua kwenye hizo mahakama. Mtu yoyote ambaye anatakiwa kutoka kwenye mashtaka ya kimahakama ya kishetani anatakiwa ajue kanuni za kimahakama za kimbingu. Mahakama ya kimbingu inafanya kazi kwa haki na toba na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haki, toba na imani. Ukiwa na haki kwa damu ya Yesu, unaweza ukawa na mapungufu kama mwanadamu, lakini una haki kupitia damu ya Yesu.
Sio hapo naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Haki inapatikana kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kwanza ndani yako kuna damu, alafu unaenda kulipa deni lile na kufuta mashtaka kwa damu. Mungu anataka roho yako na shetani anataka roho yako. Mungu hawezi akaacha adui akashinda mashtaka wakati umekuja na damu na yeye anataka roho yako. Hapo panaeleweka watu wa Mungu? Naomba usiku wa leo ukawe na lisaa moja. Unaomba kinyume na kila mashtaka kupitia damu ya Yesu. Unafuta kila mashtaka. Kuna mashtaka adui anakushtaki na anatuma ajenti wake akufuatilie kama umeshashikwa na yale mashtaka ya kishetani. Anatuma ufuatiliaji, lakini kumbukumbu zinafutwa kwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika maombi hata lisali moja ukiwa unafuta kumbukumbu hizo, unafuta vile vitu kwa damu ya Yesu. God is good. God is good. Simama katika nafasi yako ukiwa unafuta kila shtaka, na nimekwambia kwamba damu yako ina umri kuliko wewe. Kwa hiyo anza kuiombea damu yako kupitia damu ya Yesu. Yamkini kuna fungamano lolote ambalo linakupull back, achilia damu ya Yesu. Mwambie damu yangu haianzi miaka 800, haianzi miaka 200. Nasema kwa damu yako, damu yangu inaanzia pale Kalvari. Najiunganisha na Kalvari. Chochote kilichosimama katikati yangu na Kalvari sikitambui kwa damu ya Yesu. Ninakibatilisha kwa jina la Yesu. Ninakibatilisha kwa jina la Yesu. Ukianza kuomba maombi hayo, nguvu ya Kalvari inatafuta expression kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba. Usisahau anga. Yamkini wewe ni mfanyabiashara, una akaunti zako za YouTube, una akaunti zako za Instagram. Lazima akaunti zako zifunikwe pia kwa damu ya Yesu. Lazima social media zako, picha zako, kila kitu chako zifunikwe na damu ya Yesu. Kuna picha ukiangalia kwenye mtandao wa kijamii inakuvuruga siku nzima. Inakuvuruga kwa sababu ina spirit nyuma. Hujawahi kufikiria kama shetani anaweza kuweka spirit ya lust kwenye picha, Mungu anashindwa kuweka roho yake kwenye picha? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashindwa kuweka roho kwenye picha, watu wakaangalia wakasema this is who I want. Nitafanya kazi na huyu. Nitamtafuta na nitahamia mpaka kanisani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Adui anatumia kila opportunity iliyo mbele yake. Nilikuwa namwombea binti moja mkoani, nikaonyeshwa amefungwa kupitia kipeperushi cha yule bibi wa Kisukuma ambaye amechanganyikiwa, anayesema ana malaika wa kabila lake. Alikiangalia kwenye mtaro, akakiokota, akakisoma, akakitupa, kikaingiza roho, kikazima macho yake. Nakwambia ushuhuda wa kweli, nilimwombea afu nikamwambia aliyekufunga atafunga huduma yake. Jumatatu tukasikia ile huduma imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Jumatatu ya wiki iliyofuata, hiyo ilikuwa ni Ijumaa. Jumatatu huduma ya yule pepo ikawa imefungwa. God is good all the times. Mtakatifu Mungu anataka ukapiga hatua katika maarifa. Unaweza kufungua vitu ukafunga vitu kwa kupitia maarifa. Vipawa vya mtu haviwezi kuibiwa, vinaweza vikazimwa. Karama za mtu haziibiwi, zinazimwa. Amina. Wakiona una function kwa nguvu sana, ardhi inafunuliwa, maana wakivichukua wao watakuwa wanafanyia kazi, lakini sio effective kama vilivyo kwako. Kwa hiyo inafunuliwa ardhi, vinaingia, alafu inazikwa. Ndio maana unashangaa kuna mtu anasema mbona mimi watu wanikumbukagi? Yaani naweza nikafanya mema lakini watu, people don't consider me. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa vimezikwa. Leo tunaenda kuomba, tunafuta kila mashtaka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini huko hapa kuzimu inakushtaki kama Ayubu, inasema umemuona fulani mtumishi wangu ananicha sana, anakucha sana kwa sababu umemfanya 1 2 3. Mungu anamwambia nenda kamjaribu, lakini nakupa wiki mbili, ukishindwa mwache. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa hizo wiki mbili zinakuwa zina upepo mkali sana, kuna kupoteza, kuna hichi, kuna hichi. Mungu akasimame na wewe kwa jina la Yesu. Nasema leo damu ya Yesu ikasimame na sisi kwa namna ya tofauti. Tunaenda kuwa na maombi ya damu ya Yesu na utaiona nguvu ya hii damu. Ingia kwenye haya maombi kwa namna ya tofauti, alafu mwambie Yesu, kwenye kila shtaka na kila gharama iliyoingiwa kunifunga, ninaachilia damu yako ya gharama hiyo hiyo. Watu wa Mungu, nilikuwa kwenye maombi, Mungu akanipa maarifa haya, akaniambia Yesu hakufa kifo cha Yesu hakufa kifo chake cha kawaida, aliuawa. Amina. Na damu yoyote inayouawa inanena, alafu inapiga kelele, inatafuta haki. Abili alipouawa alikuwa anatafuta haki yake. Mimi nimekufa, mbona Kaini yuko duniani? Kwa hiyo Mungu akamwambia, kwa kuwa unatafuta haki, Kaini atailima ardhi, haitamjibu. Amina. Ardhi ndio ililaniwa, sio Kaini aliwekewa kukataliwa, lakini ardhi ikafungwa kwa kuwa damu iko chini, natafuta haki. Sasa ufe na njaa umfuate kule alipo.
Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu naye alikufa kifo cha kuuawa, damu yake inapiga kelele, inadai roho za watu. Amina. Ukiruhusu itamke kwako, itatamka. Tusimame. Amina. Ianze kuitamka damu Yesu kwa namna hiyo kwamba ninataka ikaongee kuhusu mimi. I cannot stay in captivity. Siwezi kukaa kwenye